Tony Musafiri, ingénieur wa Orange, kiongozi wa Jeune Révolutionnaire Sebele.
Kiongozi wa kundi. Tunaiona ndio kiongozi, labda hii mind ilitoka kwa nani mpaka mkatia hii jina hii Jeune Revolution?
Bon, organisation ya Jeune Révolutionnaire ni groupe ya ba jeune penye balitoka en dehors ya Sebele. Kunaweza kuwa ba natif ya hapa, lakini normalement ni ba hapa na ba inje me benye bakuévoluer hapa.
Labda watu wangependa kujua ni gharama gani ambayo mmeinvest mwa hii kazi yenu.
No, gharama tulifanya ni gharama ya mingi, siwezi estimer makuta ni ngapi, lakini ni gharama ya kutosha. Tulijitahidi tusatisfaire kila mtu, kila mtu ajisikie iko à l'aise, kila mtu ajisikie iko ku bien yake gisi alitarajia bitakuwa, na tunashukuru Mungu parce que gisi tuliwaza bitakuwa binazidia na pale.
Wewe kama vile kiongozi, kwa mtu ambaye anakuja kujiunga, nini anaweza kufanya?
Bon, normalement tungali ku commencement, tungali commencement na tout commencement est difficile. Kwa saa hii hatuyakuwa na idée yoyote ile tunaweza panga kwa mtu mwenye atakia jiunga, mais mwenye anaweza kuya atakuya, tutamuoji sawa sawa na tusikie mawazo yake na kisha tunamkamata. Kujiunga ni ingali gratuit parce que ingali groupe ya mupya. Ingali groupe ya mupya na tungali tunaanza. Mwenye atakuya atakuya tu, iko libre, kila jeune mwenye anajisikia kukuya kujiadhérer mon jeune révolutionnaire, porte iko wazi.
Na hivi kuhusu party ya leo mnamaliza mpaka saa ngapi? Kwa sababu tukiangalia kabisa usiku unaingia.
Ndio busiku ishaingia, lakini party ya leo tunapenda tufurahi mpaka kila mtu ajisikie iko bien, ajisikie anafurahi. Donc hata kesho, hata 0h, hata busubu, hata 6h inaweza isha.
Na
Donc hatuna wakati kamili ya kuisha.
huwa party kama hizi kunakuwa na changamoto. Wewe kama vile rais wa kundi, ni changamoto gani ambayo ishakumba hapa?
Bon, normalement changamoto tunaona hapa ni bajeunes ya mingi abasapoti hii bitu parce que ababizoee. Normalement il faut kutokotesha akili, kuzunguruka, kuessayer kuconvaincre jeune pour que afanye mchango yake juu ya uzurie. Mais tunashukuru Mungu parce que ba mingi wenye tulitembelea majorité banahudhuria na tunafurahi na upendo wabo na roho yabo balitosha na nguvu pour que batusoutenir.
Labda neno gani ungependa kuambia kwa watu ambao wanapatikana Baraka, sehemu mbalimbali kuhusiana na hii kundi?
Ndio ilikuwa ingaliki ya mupya, hatukuipublier, lakini tuko nawaza tufanye kitu ya mkubwa sana, itakuwa mu territoire yote ya Fizi, kuanzia Mboko, Baraka, Fizi mpaka Misisi. Njo idée yenye tuko kwako.
Neno gani la mwisho ungependa kuambia watu ambao wanakutazama kupitia Tanganyika Movie TZ, ungependa kuambia nini?
Bon, neno ya mwisho ningependa kubambia batuunge mkono, batusapoti, parce que mkono moya ipigake ngoma. Batuunge mkono, batusapoti na tutaendelea ensemble.
Ulisema jina tena nani pale?
Jina ni Tony Musafiri, niko ingénieur wa télécommunication Orange.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Merci, merci, na mimi nabashukuru sana kabisa.
Mi naitwa Prosper Fataki, vice president wa événement yenye inafanyika hapa Sebele, tuliita White Party Chill. Ilifanyika le 24 ya mwezi wa munane, ndio yetu kwa amo tutakesha amo ndani.
Labda tungependa kujua kwa sababu kila kitu kinakuwa na chumbuko na hii ni moja kati ya maendeleo. Nani ambaye alileta wazo ya kufanya hii white party?
Mbo hii ni comité organisateur ndio ileta wazo ya kufanya comité ya iko mie peke, comité ni batu ya mingi. Niko na président wangu, vice président, donc mingi vice président, niko na président wangu, niko na ba conseiller, ba secrétaire, tuko ba mingi. Donc ni kikundi ya ba jeune ilikala chini ikaleta wazo juu ya hiyo party. Tukaona ni événement yenye mbo tunapasha leta kwetu Sebele parce que hayawahi kukua huko Sebele, tukasema tuinnove Sebele na kubia hivyo.
Labda kwa wale ambao wanapenda kujiunga, ni nini ambacho wanaweza kufanya ili wajiunge katika kundi hili hapa?
Mwenye anataka kujiunga kwenye kundi atulombe masharti mingi, anaweza kuwa tu anaweza kia unaona na comité sababu le secrétaire peut kuona na comité kwa kuwa masharti yenye anapasha fuatilia juu aingie katika kundi hiyo ya ba jeune révolutionnaire.
Na kwa sababu tukiangalia hii ni moja kati ya maendeleo haijawahi kufanyika hapa Sebele. Labda ni gharama ngapi ambayo mmegharamia mpaka watu wao wengi hivi na watu watumie vinywaji vingi?
Ni gharama siwezi isema wazi mbele ya microphone. Ni gharama ya mingi, ni effectif ya mingi.
Ni mpaka tufikie hapa. Juu ni gharama, tutakesha mpaka ndani huko. Usiku mzima tutakuwa tuko hapa.
Labda kwa wale ambao wanapatikana Sebele, wanapatikana Baraka, Uvira, je, amkufanya kualika watu ambao wanatoka nje hapa?
Mbo tulialika watu wengi wengi wa namna fulani, Baraka, Fizi, Misisi, Uvira, Burundi, tulialika watu ya mingi. Mwenye alikuwa intéressé alikuya na mwenye alikuwa intéressé tukome hakukuya vya vile. Mais tuko na watu wanatoka mbalimbali, tuko watu wanatoka Baraka, tuko watu wanatoka Fizi, tuko ndani humu shi wote vya hivyo na batalala hapa, kesho asubuhi wanarudia.
Labda watu wale ambao hawakusikia jina ya kundi, ulisema kundi inaitwaje?
Hayo ni kundi ya ba jeunes révolutionnaires ndio iko fondé na bo ni ba jeunes, ana mtu moya, ni kikundi yani ya ba jeunes iliforme hiyo kikundi juu ya ma mouvement, donc ma événement itakuwa nafanyika Sebele. Haiko hii tu, bataendelesha na ma événement za mingi, donc haina hiyo peke, bataendelesha na za mingi na biko napenda ba faire lancement officiel ya ma concours interscolaire na ba artiste hapa Sebele na Fizi nzima.
Na hapo hapo kwenye pointi, vipi kuhusu wasanii ama kuwakumbuka, kwa sababu tunaona kabisa management yenu iko nguvu, amkumbuka kufanya vitu ya wasanii za show mambo kama na yale?
Wasanii tutaiweka polepole, tungali namaliza kwanza na hiyo yetu ya kuonesha kama wajene wiko na kipaji ya kufanya kitu fulani. Tukaanza kwanza na yetu kwanza, hii ya tunapanga white party, après avoir hii kuisha, ndio tutaandaa ile ya wasanii.
Na itakuwa mwezi gani ya wasanii?
Itakuwa mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Ndio.
Na mnalika wasanii wa wapi na wa wapi?
Yani wasanii wote wa tarafa la Fizi.
Yaani wa tarafa la Fizi nzima.
Tarafa la Fizi ndio nzima.
Neno gani ya mwisho ungependa kuambia watu wote ambao wanatufuatilia kupitia Tanganyika MTZ?
Tunasema asante, tunashukuru wote watazamaji wote walikuwa tuangalia, tunasema asante na waendelee kutusapoti, waendelee kusapoti malgré kikundi ngali mwanzo, baisapoti, baizidi kuisapoti. Tusichoke munjia, waendelee kutusapoti na kutupa nguvu sana.
Ulisema jina tena pale na fonction yako.
Mie ni vice president wa hiyo kundi, ni Prosper Fataki.
Tunakushukuru kwa muda wako.
Asante sana.